Yaangaliwe na tufuatilie mwenendo wa wafugaji wetu hatua kwa hatua. Nne, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, hakikisheni mnaanzisha mashamba makubwa ya ufugaji nyuki kibiashara. Tunajua mna misitu mingi, basi misitu hiyo mruhusu sasa wananchi walioko jirani kufunga mizinga na kufuga nyuki ili tuendelee kuongeza kiwango cha mizinga, lakini kiwango cha upatikanaji asali na uhifadhi mzuri wa nyuki wenyewe. Hapo tutafaidika zaidi. Lakini pia TFS, saidieni wakulima kwa kuwachongea mizinga. Leo nimeona mzinga mmoja bora kabisa pale, mzinga ambao hausababishi nyuki kuhama wakishaingia, wataendelea kuishi huko tena kwa usalama, na wewe utafuatilia mwenendo wake, utachungulia maendeleo ukiwa unapitia kwenye teknolojia iliyowekwa kwenye ule mzinga. Lakini mzinga ule unavuna pia na vumbi la nyuki ambalo leo lina thamani kubwa, na vumbi lile lina manufaa makubwa kiafya. Kwa hiyo wafugaji sasa tujikite katika kuvuna vumbi la asali, na teknolojia ya kuvuna vumbi inapatikana kwenye moja kati ya mabanda yaliyoko pale kutoka mkoani Singida. Kwa hiyo tuendelee pia kuelimisha upatikanaji wa mizinga hiyo. Nirudi tena kwenu maliasili, muhakikishe kwa ile maabara yetu ya nyuki iliyoko Njiro kule mkoani Arusha inakuwa na vifaa vya kisasa viweze kutosheleza mahitaji ya wataalamu wetu, lakini pia iweze kukidhi mahitaji na ubora wa asali tunayoitoa na bidhaa nyingine tunazozitoa zikithibitishwa na maabara yetu, nadhani sisi pia tutakuwa tunaenda vizuri. Na maabara ile mshirikiana na Wizara ya Kilimo kuimarisha matumizi ya makundi ya nyuki katika uchavushaji wa mimea, ili tusisitize wananchi wapande mimea inayosaidia kuleta nyuki zaidi kama vile zao la alizeti na mazao mengine ambayo yanavuta nyuki. Hayo ni mazao mazuri yanayopaswa kuvuna, ikiwemo na ufuta ambao unatoa maua. Kwa hiyo Wizara ya Maliasili na Kilimo, mkikutana na kilimo mkajaribu kuwa nani, alafu pelekeni aina ya mbegu zinazohitajika kwenye halmashauri, wa Tanzania walime, tupate nyuki wengi zaidi, alafu na mazao yake. Sita, TAFORI. TAFORI ni taasisi ya utafiti wa misitu Tanzania. Nyie hakikisheni mnafanya utafiti kimkakati na tafiti zenu zitoe matokeo. Tunataka tuone kila utafiti ukiwa na manufaa. Msiwe na tafiti ambazo matokeo yake mnaficha kwenye vitabu vinakaa kwenye makabati. Ni lazima matokeo ya utafiti wenu tuyapeleke sasa shambani, kwenye misitu, kwa walaji, ili watumie tafiti hizo na waweze kunufaika. Haya ndio mahitaji yetu. Saba, nirudi tena kwa TFS. TFS na TAFORI mshirikiane. Muhakikishe kwamba mnaanzisha vituo vya kuzalisha makundi ya nyuki kwenye ngazi zetu za halmashauri, ili kila halmashauri itumie fursa ya uwepo wa kituo hicho cha TAFORI kwenye eneo hilo na liweze kuleta manufaa kwa ukaribu. Na najua kila wilaya ina afisa wa TFS. Kwa hiyo TAFORI na nyie muone namna ya kuwa na tawi kwenye eneo lile, mfanye kazi kama timu. TFS, anzisheni ghala la kuhifadhia asali hapa nchini, house bank, lenye kipozeo, kibakidu cha mtambo wa baridi, ili asali yetu iweze kudumu kwa muda mrefu, ambayo pia itawezesha kutunza asali, kuweza kuitangaza na kuuza kwa kiwango kulingana na mahitaji, lakini pia itatusaidia pia kupata masoko yanayoamini kwamba asali kutoka TFS ambayo imetunzwa kwenye ghala letu ndiyo yenyewe kwenye eneo hili. Ndugu wa Tanzania na wadau wa asali, tunapozungumzia mafanikio haya ya sekta hii, huwezi kuitenganisha wizara na mafanikio haya, lakini huwezi kumtenganisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mafanikio haya, kwa sababu rais wetu amefanya kazi kubwa kwenye wizara hii. Kwanza, kuiongezea bajeti yake. Mbili, kutaka wizara ifanye maboresho kwenye sekta ya maliasili kuanzia misitu mpaka kazi ya nyuki na asali, lakini ametufungulia milango. Na rais wa Tanzania si mwingine.